Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye msipoleta taarifa Julai 11 nafuta kesi. Mahakama ya Hakimu Mkazi Sokoine Drive jijini Dar es Salaam imeutaka upande wa Jamhuri katika kesi ya ukahaba inayowakabili watu watano kutekeleza amri zake ikiwemo kuwasilisha taarifa ya kitabibu ya shahidi wao wanne. Hakimu Mfawidhi Lugano Kasebere amesema hayo wakati wa kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi kuhusiana na amri hizo za mahakama, ambapo amesema endapo ikifika Julai 11 mwaka 2024 Jamhuri ikishindwa kutekeleza basi naweza kuifuta kesi. Miongoni mwa amri hizo ni upande wa mashtaka kwa kushindwa kuwasilisha taarifa za kitabibu kuthibitisha ugonjwa wa shahidi wake wanne katika kesi hiyo, Msadi Kasimu wa kituo cha polisi cha Magomeni Usalama. Pia kuwasilisha mahakamani uthibitisho wa mashahidi wake wengine ambao pia ni maaskari polisi waliodaiwa kuwa wako kwenye kazi maalum katika kesi hiyo. Washtakiwa ni Mariam Mkinde mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Magomeni, Mwanzani Nasoro mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Kigogo, Mwanaidi Salum mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Mabibo, Fauzia Hassan mkazi wa Magomeni Ubungo mwenye umri wa miaka 35 na Tatu Omari mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa Ubungo. Katika kesi hiyo jinai namba 17277 ya mwaka 2024, washtakiwa wao walikabiliwa na shtaka la kufanya vitendo vya aibu mbele ya hadhara kwa ajili ya kufanya umalaya kinyume na kifungo cha namba 176 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mahakama ya Hakimu Mkazi Sokoine Drive jijini Dar es Salaam imeutaka upande wa Jamhuri katika kesi ya ukahaba inayowakabili watu watano kutekeleza amri zake ikiwemo kuwasilisha taarifa ya kitabibu ya shahidi wao wanne. Hakimu Mfawidhi Lugano Kasebere amesema hayo wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi kuhusiana na amri hizo za mahakama, ambapo amesema endapo ikifika Julai 11 mwaka 2024 Jamhuri ikishindwa kutekeleza basi anaweza kuifuta kesi hiyo.